آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على حبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها السادة، إنما أوصيكم بتقوى الله كما أوصي نفسي بتقواه. Ndugu Waislamu, awali ya yote nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika wamefaulu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ajenda ipo ambayo inazungumzwa sana, na mimi nikaonelea leo hutuba yetu tuzungumzie hiyo ajenda, nayo ni bila shaka ni ajenda inayokuwa hatari, tena ni maangamizi makubwa na ni changamoto kubwa kwa umma wa Kiislamu, nayo ni ajenda ya dini mseto, adinul wasatiya. Ajenda hii ina mlolongo kadhaa, background yake. Mwaka 1932 nchi ya Ufaransa ilipeleka wajumbe katika chuo kikuu cha Azhar Sharif ndani ya Misri, wakitaka maridhiano ya dini mbili, yani kushirikiana dini mbili kati ya Uislamu na Ukristo. Wakataka maridhiano, yani kuwe na code mix, mchanganyiko baina ya dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Wakafanya vikao vyao wakiongozwa na Ufaransa 1932. Baada ya hapo wakafikia resolution, makubaliano kwamba kitu kinachoitwa adini alwasatiya, dini mseto, yani Uislamu uchanganywe na Ukristo na Ukristo uchanganywe na Uislamu, utengeneze mtaala mmoja, education curriculum system utengenezwe. Kisha baada ya hapo tupe katika jamii, watoto wa Kiislamu wasomeshwe, mabinti wa Kiislamu wasomeshwe, mashehe wawe mstari wa mbele kulingania na kuita wito huo kwa shabaha zao mkuu mbili. Shabaha ya kwanza wanasema ni kulinda amani, kwamba dini ni dini tu, basi lazima tulinde amani katika dini hizi, kwa sababu hakuna mwenye uhakika wa Mungu wake. Yaani Uislamu hauna uhakika na Mungu kwamba tutafika salama. Hawa jamaa wana vituko hawa. Pili ni ajenda ya kuhakikisha kwamba haya majina haya yasiwepo majina mabaya mabaya, jina la ukafiri ukafiri. Kwa nini tunaitana majina la ukafiri ukafiri? Yaani neno kafiri kafiri linawasumbua sana, linawatesa hivi. Basi tuitane majina mazuri ambayo yatasababisha tukae kwa pamoja, kwa kuhakikisha wanaleta ajenda ya amani na kuhakikisha wanaleta ajenda ya umoja na mshikamano baina ya dini mbili, yani Ukristo na Uislamu. 1932 walifanya maazimio hayo. Ikaendaenda baadaye Amerika akaichukua ile ajenda, akaanza kutoa maagizo kwa wadau wake mbalimbali ikiwemo Saudia, wakae waseto chini watengeneze kitu kinachoitwa dini wasatia. Ndo wakaja hapa Dar es Salaam wakasema arbauna yauma fi Tanzania, wakatengeneza hiyo. Sasa hivi kampeni na mkakati ni utekelezaji wa ajenda hii dini mseto, na kampeni hii ni wasanii, watu maarufu na baadhi ya mashehe tunawajua, tunawafahamu, kwa hoja na shabaha kwamba eti kuleta amani, kuleta mshikamano wa dini mbili. Hii Ndilo janga ambalo umma wa Kiislamu limetengenezwa na sasa ndo muda wake wa kutekeleza, ndo sasa. Kwa hivyo kuna mitaala imeshaandaliwa duniani na tayari ishaanza kusambazwa, na kuna baadhi ya watu washapewa kozi maalumu za kuhakikisha wanafundisha dini hizo ili waendelee kuwa dini mseto, tupate Waislamu wakina Harmonize. Anaingia kanisani, anatoka, anaingia msikitini, anatoka, anaingia kanisani, anatoka, anaingia msikitini, anatoka, mwisho anasema Mungu mwanamke. Ndo Uislamu wanaotaka leo. Ndugu Waislamu, hakika kadhia hii waweza tukaiona kama ni kadhia ndogo sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na Manasara kamwe hawezi kuwa radhi kufuata Uislamu wenu kwa usahihi na kwa ufasaha 100%, mpaka wanahakikisha wanawaritadisha Waislamu, wanawatoa katika Uislamu na wanawaingiza katika ukafiri. Vitimbi hivi hawajaanza leo, tangu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walifanya vitimbi hivi. Sisi Waislamu tusipokuwa macho tukawa makini, tunaweza tukaingia katika mtego huu mbaya sana, na hatimaye ikazalika product output mbaya katika society, ikaharibu jamii. Si tu kuharibu jamii, ikaleta mmong'onyoko wa maadili. Hebu tuiangalie hizi kadhia ambazo wao wanazungumza. Kama hoja ni amani, kwamba lazima kuwepo na maridhiano ili kuwepo kwa amani. Uislamu umetawala dunia miaka 1300. Hakuna hata siku moja kafiri ambaye anaishi chini ya nidhamu ya utawala wa Kiislamu akadhulumiwa, hakuna. Bali leo tunawashangaa Wakristo waliokopo Gaza na makanisa yao wakiishi kwa pamoja na Waislamu, bali makanisa yao yamevurugwa na yamechinjwa, yakabomolewa na wakauawa kupitia majeshi ya Israeli. Hawa ndio wanaotaka amani hao. Bali ajabu ya Rahman, hata hivyo vikosi na vikundi mbalimbali vinavyoandaliwa kwa mnasaba wa dini, wao ndo wanaoandaa vikosi hivyo, ndo wanaoandaa vikosi hivyo, na ndo wao wanaotengeneza vikosi hivyo. Nani asiyejua Boko Haram kwamba ni michezo na michezo na usanii wa kisiasa unaochezewa na wa Magharibi? Al-Baghdadi Iraq, ambaye ni serikali ya Iraq ile wakijiita dola ya Kiislamu, nani asiyejua kwamba ni watu maalum wameandaliwa kwa shabaha maalum na kwa malengo maalum ya kisiasa? Mwisho wa siku wakawatumia wakapotea. Ndio hawa hawa wanaotumia kwa ajenda za kisiasa, kisha leo wanataka kufanya code mix, kuchanganya dini ya Uislamu na ukafiri eti kwa mnasaba wa amani, ikiwa wao ndio wenye kuvunja amani. Allah subhanahu wa ta'ala alimtahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale ambapo walipokuja Abdullah Walid bin al-Mughira na mabwenyenye wa makafiri ndani ya Maka, walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tunajua na dini yako wewe ni dini ya Kiislamu na tunajua shabaha yako ni kutaka Uislamu. Sasa hebu tuuchanganye Uislamu wako na dini zetu za Allata wal Uzza wa Manata thalithata wal ukhra, tuchanganye kiwe package moja. Kwa iwe zama unaabudu dini yetu na zama unaabudu dini yako wewe Muhammad. Sisi wote tutakubaliana. Tukikubaliana kwenye ajenda hiyo kwamba kipindi tutakuwa tunakuabudu wewe na dini yako na kipindi tutakuwa tunaabudu wewe na abudu dini yetu. Unasemaje Muhammad? Ukashuka wahai, Allah subhanahu wa ta'ala akajibu akasema, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, enyi makafiri, mimi siabudu kile ambacho nyinyi mnachoabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, na wala nyinyi hawezi kuabudu kile ambacho mimi naabudu. Mwisho wa aya ikasema, lakum dinukum waliya din, Nyinyi mna taratibu zenu za maisha makafiri, na sisi ummatu Muhammad Waislam tuna taratibu zetu na dini zetu za maisha ambazo hazina interaction, hazina maingiliano kama ya ushirikiano na dini isiyokuwa Uislamu, hazina maingiliano. Akatia mstari. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo wapi tunapata uchochoro wa kukaa meza moja mpaka inafika stage leo kuna baadhi ya TV na redio kama mkisikiliza wameshaanza kunukuu baadhi ya Biblia. Anatafsiri Qur'an kisha anachukua Biblia anatafsiri, eti anasema Uislamu na Biblia ni kitu kimoja. Umepata wapi pakeji hiyo? Hiyo pakeji ya kufanya eti Biblia na Uislamu ufanye, umepata wapi? Aqulu qawli hadha fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu wal barrul karim ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.